Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni fahari na faraja sana kwetu kuona unaungana nasi sambamba katika hii familia ya Hatua TV, lakini pia katika kila video tunazoziweka hewani kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kulia mwa skrini yako, alafu kugusa alama ya kengele itakayokujia ili tuende sambamba popote pale utakapokuwepo na muda wowote tutakapoweka video zetu hewani. Lakini Instagram na Facebook page yetu tunatumia jina hilo hilo la Hatua TV. Ukitufollow utakuwa hujapoteza jambo, kwa sababu utakuwa unashiriki nasi kujadili mambo kadha wa kadha kama ilivyo ada. Na moja kati ya kitu kikubwa kilichotukutanisha leo na kuturejesha tena, bado tupo katika ulimwengu wa burudani, lakini natamani tujadili kidogo kuhusu sakata hili ambalo linaendelea kati ya Nay wa Mitego pamoja na mamlaka husika inayohusika na burudani nchini Tanzania, kwa maana ya wazazi na walezi wa sanaa yetu kwa ujumla, BASATA. Ni kitu ambacho kimezungumzwa sana na kinaendelea kuzungumzwa, lakini pia kinaendelea kugusa mioyo na hisia za watu tofauti tofauti huko mitandaoni. Hivyo nikaona si vibaya mimi na wewe tukaja hapa kuliweka jambo hili kwa namna yoyote ile sawa, kwa sababu sakata lilianza mbali kidogo ambako Nay aliweka wazi kwamba amepokea wito kutoka BASATA, ambako alizungumza wazi kabisa kwamba yeye ameitwa BASATA kwa mara nyingine tena. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, alisema hivi: nimepokea barua ya wito kutoka kwa walezi wetu BASATA kwa ajili ya kikao. So nitafika kwenye kikao siku niliyopangwa. Naamini katika kikao, anasema naamini kitakuwa ni kikao kwa ajili ya kujenga sanaa yetu, kwa sababu naamini kuijenga na kuikuza sanaa yetu ni moja kati ya kazi kuu ya BASATA. Aliweka ujumbe ambao watu wengine akasema mbona kama unajiami, mbona kama unazungumza sana, inabidi uendelee kupambana na ufanye kitu kinachotakikana. Lakini si hivyo tu, pia aligusia namna ambavyo anapitia ni changamoto nyingi zinazomkumba yeye katika kazi yake ya sanaa, na huenda wadau wengi wa sanaa hawajui ama hawafahamu. Aliandika tena kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kinachoendelea behind, kwa maana ya nyuma, natamani watu wajue. Napitia changamoto nyingi sana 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 kwenye kazi zangu kwa sasa. Hii nchi bado haina uhuru wa watu kuongea, lakini bado niko imara. Muda si mrefu nitaweka wazi kila kitu kinachoendelea. Hashtag Amkeni. Amkeni ni wimbo wake wa mwisho huu ambao ulimletea matatizo vile vile. Sasa baada ya kwenda BASATA na kuzungumza nao, japo hakutuambia wamezungumza nini na ni maamuzi gani ambayo yamechukuliwa na BASATA, lakini akaja kutuambia kwamba wito wa BASATA ishu yao bado ni wimbo wa Amkeni, wimbo ambao walishaufungia. Kwa lugha nyepesi ni kwamba BASATA walimuita Nay wa Mitego kufika katika ofisi zao ili kujadili wimbo ambao ulishafungiwa na ni wimbo wa Nay yeye mwenyewe unaitwa Amkeni, na ni wimbo ambao media nyingi hazikuucheza kwa sababu kuna ukakasi ndani yake. Mambo mengi yaliyozungumzwa ni kama yanaigusa serikali moja kwa moja. Sasa wengi waliona ni wimbo ambao ni kama una uchochezi hivi kwa tafsiri ya mamlaka tofauti tofauti, lakini pia viongozi mbalimbali. Alishawahi kusimama kabisa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na kuzungumza kwamba ndugu yangu Nay wa Mitego anaenda kuimba wimbo ambao unadhihirisha ama unaonyesha kabisa kwamba kuna kiwango ama kuna ile viashiria vya uchochezi kabisa. Lakini haikuishia hapo. Baada ya wiki moja, weekend iliyopita, Nay wa Mitego alitakiwa kufanya tamasha ama onyesho huko Njombe pamoja na Makambako. Sasa kwa mujibu wa Nay wa Mitego mwenyewe alishindwa Kufanya onyesho hilo, alishindwa kufanya show hiyo, alishindwa kutumbuiza kwa kile kinachosemekana kwamba vibali vya yeye kufanya kazi kwa maana ya kufanya shows vimezuiliwa na hatakiwi kupewa kabisa. Alisikika hata yeye mwenyewe akithibitisha hilo na akizungumza wazi kabisa, lakini kabla hajazungumza aliandika caption katika ukurasa wake wa Instagram ambayo iliambatana na video akiwaomba radhi watu wa Njombe na Makambako, ambako alisema alitakiwa afanye show ama alitakiwa afanye show Njombe, lakini pia alitakiwa afanye show Makambako ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa zimeandaliwa na msanii mwenzie ambaye anaitwa B2K. Sasa nasema baada ya kuendelea ama kutaka kufanya hilo tamasha siku moja tu kabla, na alikuwa ameshafika Njombe, watu wa Njombe anasema walikataa kumpa kibali cha kufanya tamasha kwa sababu wanasema walipokea wito ama walipokea taarifa kutoka Baraza la Sanaa nchini Tanzania kwa maana ya BASATA kwamba haruhusiwi kufanya show sehemu yoyote wala asipewe kibali. Sasa aliandika hivi: nilikuwa na show jana Njombe na Makambako, ilikuwa ni natakiwa nifanye leo show, lakini hazijafanyika kwa sababu BASATA waliwapigia simu watoa vibali na kuwaambia wasinipe kibali cha kufanya show. Nimeomba BASATA watoe barua rasmi kama mimi siruhusiwi kufanya show nchi hii. Sio kienyeji hivi kama walivyofanya kutiana hasara. Show zimeandaliwa mwezi mzima, gharama kibao, alafu wanakuja kupiga simu kirahisi tu, hamna kutoa kibali. So hiki ni kitu ambacho yeye alikizungumza kwamba BASATA sasa anatakiwa watoke mbele na kuthibitisha wazi kwamba Nay wa Mitego popote atakapokuwepo nchini Tanzania au kwa namna yoyote ile hawezi akapiga show ndani ya mipaka ya Tanzania. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba nini shida? Je, kuna maagizo ambayo labda kwa namna moja ama nyingine Nay wa Mitego amekiuka? Yawezekana pia kuna taratibu ambazo alitakiwa azifanye Nay wa Mitego hajazifuata, na yawezekana pia vile vile kuna mambo mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine yalitakiwa kufanyika kwa namna ya urahisi zaidi, lakini Nay wa Mitego alikanusha. Watu wengi wakahisi hivyo. Lakini shout out kwa East Africa Radio ambao walimpigia baadaye ili kutaka kujua nini kinachoendelea na ni kitu gani kilichoko nyuma ya haya yote ambayo yanaendelea. Nay wa Mitego alithibitisha kweli kwamba ndio alifika mkoani Njombe kwa ajili ya show, kwa maana ya tamasha ama kwa ajili ya onesho, kwa lugha rahisi kabisa, ambao ni maonyesho ya jukwani haya. Na nasema baada ya kufika hapo tayari alishajiandaa kwa ajili ya kufanya show ambayo ndiyo ilikuwa imempeleka huko. Lakini wakati wa kufuatilia vibali, anasema aliambiwa wazi kabisa kwamba wamepigiwa simu kutoka BASATA kwamba hatakiwi kupewa ushirikiano wa aina yoyote ile, kwa maana ya kwamba haruhusiwi kupewa kibali cha yeye kutumbuiza, lakini pia haruhusiwi kufanya performance kwa namna yoyote ile. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza kwamba Nay mbona hajatuweka wazi ni kwamba sababu ni ipi? Kwa nini wale wazuiliwe? Kwa sababu siamini kama BASATA wao wenyewe pia anaweza akatoa tu sababu Nay asifanye performance, haruhusiwi kufanya, na wakati alishatujulisha kwamba waliitana katika vikao, so ina maana kuna baadhi ya mambo ambayo huenda hawajaafikiana. Lakini Wakazi yeye alienda mbali kidogo. Wakazi tunamfahamu, The Reader ni mmoja kati ya watu ambao wanazungumza na wanaandika sana, ni mwanamitandao maarufu kwa sasa, lakini pia ni msanii wa kizazi kipya hasa katika miondoko ya hip hop. Yeye alisema ni kosa kubwa sana na ni ujinga ambao yeye haoni kama una mantiki kwa mtu kama Nay wa Mitego kufanya makosa kwa makusudi alafu kuja kutafuta huruma mitandaoni. Yeye anaamini kwamba Nay wa Mitego alikuwa na nafasi ya kumaliza kila kitu na BASATA kwa sababu walishamuita katika vikao vya ndani na walishamueleza ni vitu gani anatakiwa kuvifanya na ni hatua zipi anatakiwa kuzifuata, lakini yeye kwa maelezo yake Wakazi anasema anahisi ama inajulikana wazi kabisa kwamba Nay wa Mitego amekaidi ama amekataa kufuata matakwa ya BASATA kama walivyoagiza ili yeye awe huru katika kazi yake ya sanaa. Sasa hicho amekitafsiri kwamba ni kukiuka sheria na taratibu makusudi, huku ukitegemea kupata ile sympathy, yani huruma ya wadau Katika mitandao, huku akisema kabisa Nay anajua ni sehemu gani ambayo tatizo lake linaweza likasoviwa ama likamalizwa. Anatakiwa kuziona tunasema anataka kuziona zile mamlaka husika na kuzungumza nazo, huku pia wakazi akiamini kwamba sheria ziko wazi, kama ameonewa ana nafasi yeye ya kukata kutafuta haki yake. Lakini kuna kuwa na maoni tofauti tofauti pia wadau katika mitandao ya kijamii kwamba ni kama Nay anazuiliwa zaidi kufanya show kutokana na aina ya nyimbo zake ambazo huwa anazifanya. Watu wamekuwa wakizungumza tofauti tofauti kwamba kwa sasa ni kama Tanzania hawataki mtu ujieleze, na Nay ni mtu ambaye amekuwa akizungumza ukweli na ndio maana amekuwa na changamoto zaidi za namna hiyo. Lakini wengine wameenda mbali zaidi kwamba hata kama ni ukosoaji, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuzingatia maadili na heshima kwa watawala, kwa sababu inavyoonyesha sasa Nay katika wimbo wake amemsema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuikosoa serikali yake bila heshima ya kuheshimu taasisi ya urais. Ni kama amezungumza kuvuka mipaka kwamba hata kama ni kuonya ama ni kutoa maoni yake, basi hajatumia njia ambayo yawezekana ikawa rafiki na mawazo yakasikilizika, ila yeye alichokifanya anasema watu wanasema ni kama kadharau mamlaka iliyopo madarakani, jambo ambalo wengi wamesema haliwezi kuungwa mkono na si kitu cha busara kabisa. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu, lakini yawezekana na wewe kuna namna ambavyo unafikiria juu ya sakata hili la Nay. Nini ambacho kipo kichwani mwako? Unawaza nini? Ama unahisi ni kipi kitendeke ili amani, lakini pia usawa na Nay wa Mitego pia asiwe na malalamiko ya namna hii? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, lakini pia usisahau subscribe, maana Hatua TV with you everywhere. Kama bado huja subscribe, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, share na ndugu jamaa na rafiki, ili katika familia basi tuwe wengi.